Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea wapendwa. Haleluya. Tunaangalia Wakolosai 3, tuanze mstari wa kwanza mpaka tutasoma mpaka 5.
Wakolosai sura ya 3. Basi kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu,
Banatuambia basi kwa kuwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, tafuteni yaliyo ya juu. Mkristo mwenzangu, tunapaswa tafuta yaliyo juu. Tunapaswa tafuta nini mapenzi ya Mungu? Ni nini tufanye ili tumupendeze Mungu? Tutembee namna gani ili tumupendeze Mungu? Tunapaswa tutafute yaliyo juu. Hapana kutafuta vya ulimwengu mpendwa. Hapana kukimbizana na vitu vya dunia. Ndugu yangu mpendwa, mimi sijasema kwamba kutumika ni vibaya, hapana. Tutumike kwa sababu maandiko nyingine yanatuambia asiyetumika na sile. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, Usifocus sana juu ya kutafuta vitu vya dunia. Usifocus sana juu ya kutafuta utajiri. Ndugu yangu mpendwa, focus na kutafuta yaliyo juu. Nifanye nini ili Mungu nimpendeze Mungu? Nitembee namna gani ili nimpendeze Mungu? Nifanye je ili nisimame imara katika imani? Tafuteni yaliyo juu mpendwa.
Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Kule Kristo aliko ambako ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Yafikirini mambo yaliyo juu,
Fikirini mambo ya juu mpendwa. Hapana tu kuko nafikiria tu pesa, uko nafikiria manyumba, uko nafikiria magari, uko nafikiria watoto, unafikiria tu ndoa, unafikiria haufikirie neno la Mungu, haufikirie nini njoo inamchukizaka Mungu, hautaki kufikiria nini njoo inampendezaka Mungu. Kusudi mimi mwanadamu niishi kwa kumpendeza Mungu, nifanye je, nitembee je ili Mungu nimpendeze, Mungu nimfurahishe. Wanakuambia mpendwa, fikiri yaliyo ya juu,
wala si ya duniani.
wala si ya duniani.
Kwa maana ninyi mlikufa,
Kwa maana sisi tulikufa.
nao uhai wenu sasa umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Haleluya. Uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo katika Mungu. Mkristo mwenzangu, uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo Yesu katika Mungu. Haleluya. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie, akili zetu zifunguke, fahamu zetu zifunguke mpendwa. Mkristo mwenzangu ambao utakayesikia video hii, funguka akili ndugu yangu, acha kukimbizana na mali ya dunia. Ni wangapi walikuwa watajiri leo waliviacha, walikufa, walizikwa, hawakupeleka kitu, waliacha ile mali yote walisumbukia, waliacha manyumba, waliacha magari ambazo walitesekea. Watu wengine ndio wako wanaikula. Yeye ameshaenda. Ameshaenda. Na saa hii kwenye yuko iko mahali pabaya, iko nalia na kujuta. Analia na kujuta mpendwa. Afadhali mpendwa, kama utakufa ukufe katika Kristo, ukufe ndani ya mapenzi ya Mungu, ukufe uende ukale mahali pazuri, uende ukae mahali pema. Ile msemo yenye watu wanasemaka eti ndugu yetu amekufa, ndugu yetu amefariki, lakini tunamwombea Mungu amuweke mahali pema peponi. Mwache ujinga watu ya Mungu, mwache ujinga. Hiyo ni ujinga tena upumbavu. Ni ujinga tena upumbavu. Kwa nini nyinyi mwanadamu atamwazimisha Mungu eti ndugu yangu amefariki, Mungu muweke mahali pema peponi? Nani uko nani weye wa kumwazimisha Mungu? Huyu ndugu yangu amefariki, huyu mtoto wangu amefariki, mume wangu amefariki, lakini Mungu muweke mahali pema peponi. Kama alikatala kutii neno la Mungu, alikatala kutafuta mahali pema peponi na iko mzima, kisha wewe mtu amesha kufa, aisha kwa kuzimu, huko utamwazimisha Mungu amweke mahali pema peponi? Mungu awasamehe. Mungu awasamehe nyewe wanadamu ambao mnasemaka hii msemo. Mungu awasamehe kwa sababu ni machukizo na ni makufuru mbele za Mungu. Muko na mkufuru Mungu bila kujitambua. Mnamkufuru Mungu bila kujitambua. Eti Mungu amweke mahali pema peponi. Kama mtu anataka mahali pema peponi, ni saa hii mpendwa, ambao utakayesikiliza video hii, tafuta mahali pema peponi na uko mzima. Anza tengeneza maisha yako, anza tengeneza njia zako, ishi kwa kumtafuta Mungu, ishi kwa kutafuta utakatifu, ishi kwa kutengeneza njia zako, umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utubu dhambi zako zote za kale, dhambi zote ulitenda tangu utoto wako mpaka ujana wako mpaka uzee wako. Tengeneza yale yote ulipitia Ndani, yale yote ulitendaka uyakiri, uikiri kwa mdomo yako ndugu yangu, upate kutubu, upate kuombewa rehema. Kitabu cha Yakobo 5:16 inasema ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi ili mupate msamaha. Ili mupate msamaha. Sasa ndugu yangu mpendwa, wewe unakatala wokovu, wewe unakatala kutii Mungu, unakatala kuokoka, unatosheka tu gisi ulishakabatizwa, uliendaka kanisani ukabatizwa, ukamwamini Yesu Kristo ukabatizwa, ukaongozwa ile sala ya toba yenye wanawaongozaka makanisani, basi unatosheka na ile, unakuwa unajiita kwa Mkristo. Uko na focus sana na mali ya dunia, unakimbizana na makazi, unakimbizana na mali, unakimbizana na vitu vya dunia, kisha uko unatarajia kuingia mbinguni. Sio mbingu ya babu yako mpendwa.
Wakati Kristo atakapotokea, yeye aliye uzima wenu,
Wakati Kristo atakayetokea, yeye aliye uzima wetu.
ndipo nanyi mtakapotokea pamoja naye katika utukufu.
Haleluya. Ndipo nasi tutakapotokea pamoja naye katika utukufu mpendwa. Ule mtu yule ambaye alikubali kujitoa kwa Kristo, yule ambaye alikubali kuacha dunia na mambo yake, yule ambaye alikubali kujikana akamfuata Kristo, akafuata sheria za Kristo, aseme Kristo atakapotokea katika utukufu wake, na sisi tutatokea pamoja naye. Haleluya.
Kwa hiyo uweni kabisa chochote kilicho ndani yenu cha asili ya kidunia,
Unasikia mpendwa, ile ile neno inarudi. Kwa hiyo uweni chochote kilicho ndani yetu kiasili ya dunia. Asili ya dunia ni nini mpendwa? Asili ya dunia ni usharati, ni wizi, ni tamaa, ni chuki, ni hasira, ni masengenyo, ni wivu, ni tamaa. Vile vyote ni asili ya kidunia. Bana tuambia uwa vile vyote, viue, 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 vitupe mbali. Viue mpendwa, uweni chochote kia asili ya dunia kenye kiko ndani yako. Kama unataka utoke pamoja na Kristo kwenye utukufu wake, wakati Kristo atakapotokea, utoke pamoja na yeye kwenye utukufu wake, uwa kila kitu chote kia asili ya kidunia ndani yako. Mungu akusaidie mpendwa, unielewe.
yaani uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ambayo ndiyo ibada ya sanamu.
Nasikia? Hiyo ndiyo ibada ya sanamu. Usharati, tamaa mbaya. Ni zambi nyingi sana zenye zinafanana na hivyo: chuki, hasira, kasirani, wivu, wizi. Haleluya. Mungu atuhurumie.
Kwa sababu ya mambo haya, ghadhabu ya Mungu inakuja.
Kwa sababu ya mambo haya, ghadhabu ya Mungu inakuja mpendwa. Hasira ya Mungu inakuja ndugu yangu, kimbia. Mpendwa, kimbia hasira ya Mungu. Mimi na wewe tukimbia hasira ya Mungu inakuja. Hasira ya Mungu inakuja ndugu yangu. Tukimbie mpendwa, tukimbie. Tukimbie ndugu yangu. Haleluya.
Ninyi pia zamani mlienenda katika mambo haya mlipoishi maisha hayo,
Ndugu yangu, na sisi nasi zamani tulienenda katika mambo haya. Hii mambo yote ambayo imetajwa hapa tuliyapitia ndani, tulienenda ndani, lakini Mungu, ndugu yangu mpendwa, tulipompokea Kristo Yesu tulibadilishwa, tukaachana na ile mambo, tukaachana na zile tabia, tukaachana na asili za kidunia. Kama unataka uishi milele, unataka uende kwenye unyakuo, kwenye ufufuo wa kwanza, achana na mambo ya dunia, achana na asili ya kidunia. Haleluya. Aseme na ninyi nasi, na nyinyi nanyi zamani mlienenda katika asili hizi, mlienenda katika hizi tabia.
lakini sasa yawekeni mbali nanyi mambo kama haya yote,
Nasikia? Lakini sasa yawekeni mbali haya mambo, mambo kama na haya yaweke mbali.
yaani hasira, ghadhabu, uovu,
Hasira, ghadhabu, uovu,
masingizio na lugha chafu kutoka midomoni mwenu.
masingizio na lugha chafu kutoka midomoni mwenu. Malugha chafu, maneno ya kwamba watu wanakuwa naongea, unafikiri uko naongea maneno ya mizaa. Unafikiri mizaa haihitajiki kwa Mkristo. Wewe uko Mkristo gani mwenye uko naongea maneno ya uchafu, lugha chafu ndani ya midomo yako? Eti uko na tania. Mkristo hatani yake. Wapi kwenye Kristo alikuwa na tania? Wapi wakati Kristo alikuwa na wanafunzi alitania? Wapi kwenye wanatuambia Petro alitania? Wa mitume walitania ni wapi? Kisha wewe wanakudanganya eti kutania sio dhambi.
Na Msiambiane uongo, kwa maana mmevua kabisa utu wenu wa kale pamoja na
Tusiambiane uongo kwa sababu tumevua ile utu wetu wa kale. Ile utu wetu wa kale, zile tabia zetu za kale tumezivula. Na kama umezivula mpendwa, usizirudilie tena. Kama ulivula usharati usirudilie, ulivula wizi usirudilie, ulivua kusema uongo usirudilie. Haleluya.
matendo yake, nanyi mmevaa utu mpya
Nasi tumevaa utu mpya. Nasi tumevaa utu mpya mpendwa. Haleluya.
unaofanywa upya katika ufahamu sawasawa na mfano wa muumba wake.
Haleluya. Mungu atusaidie wapendwa, Mungu atuhurumie sana. Haleluya. Tuvue utu wetu wa kale, tuvue utu wetu wa kale. Haleluya.
Hapa hakuna
Tunaendelea mpendwa, tunaangalia Waebrania. Waebrania, tunasoma Waebrania 10. Waebrania, tunasoma Waebrania 5. 5 mstari wa 7 hadi 8. 5:7.
Katika siku za maisha ya Yesu hapa duniani, alimtolea maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, yeye awezaye kumwokoa na mauti, naye Mungu akamsikia kwa sababu ya kutii kwake kwa unyenyekevu. Ingawa alikuwa mwana, alijifunza utii kutokana na mateso aliyoyapata.
Haleluya. Ingawa alikuwa mwana, alijinyenyekeza mpendwa, pamoja na mateso yote aliyoyapata. Mungu atusaidie. Haleluya. Warumi 10. Haleluya. Tuangalie Warumi 10. Warumi 10 mstari wa 5.
Mose anaandika kuhusu haki ile itokanayo na sheria kwamba mtu atendaye mambo hayo ataishi kwa hayo.
Aseme Musa aliandika mambo hayo ya sheria. Aseme mtu atendayo mambo hayo ataishi kwayo. Yale mabaya yote uko natenda, zile tabia zote mubaya uko naishi, utaishi kwa yale yale.
Lakini ile haki itokanayo na imani husema hivi: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda mbinguni? Yaani, ili kumleta Kristo chini. Au ni nani atashuka kwenda kuzimu? Yaani kumleta Kristo kutoka kwa wafu. Lakini andiko lasemaje? Lile neno li karibu nawe,
Nasikia mpendwa. Aseme nani atashuka kuzimu kwenda kumuleta? Nani ataenda mbinguni aenda amulete? Aenda amulete Kristo. Lakini lile neno wanasema liko ndani yako, hautaenda kulitafuta huku na huku, hautaenda kulitafutia huku kumitandao, hautaenda litafutia. Neno liko ndani yako mpendwa. Neno liko ndani yako.
li kinywani mwako na moyoni mwako.
Neno liko kinywani mwako na moyoni mwako.
Yaani ni lile neno la imani tunalolihubiri.
Ile neno ambao ya imani ambao tuko na hubiri.
Kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana
Ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana,
na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu,
ukimwamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu.
utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na hivyo kuhesabiwa haki, tena kwa kinywa mtu hukiri na hivyo kupata wokovu. Kama yasemavyo maandiko, yeyote amwaminie hata tahayarika.
Yoyote alimwaminie hata taharika. Kama unamwamini Kristo mpendwa, kumwamini inamaanisha unaamini neno la Mungu lote, unaamini maandiko yote, njoo kumwamini. Hapana tu kumwamini bana bambiaka kanisa, ni nani atampokea Kristo? Unaweka mkono juu. Ukishaweka mkono juu eti umemwamini. Hapana, hiyo sio kumwamini. Kumwamini ni lambako lazima uamini hii maneno yote yenye kuwa humu. Hii maneno yote yenye inaandikwa humu iamini. Ukishaamini hii maneno mpendwa, hiyo njoo kumwamini Kristo. Amini neno lake. Uamini hili neno ya kwamba ni kweli na ni amina. Haleluya.
Kwa maana hakuna tofauti kati ya Myahudi na Myunani. Yeye ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa maana kila mtu atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Kila mtu atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Hapana kuliita kwa mdomo, kuliita kwa kutii sheria zake, kuliita kwa kumwamini, kwa kumheshimu. Bwana anakatala hiki unakiacha, Bwana anakatala hiki unakiacha. Hapana tu kuamini amini tu kumdomo.
Lakini watamwitaje yeye ambaye hawajamwamini?
Mutamuitaje na kama hamujamwamini? Ni lazima kwanza mumwamini. Ukishamwamini Kristo Yesu, ukishaamini neno lake mpendwa, ukiamini li neno njoo utaanza kumuita na nakusikia, kwa sababu naamini neno lake. Uamini kwanza neno lake ya kwamba ili neno ni kweli, njoo utamuita na atakusikia.
Nao watawezaje kumwamini yeye ambaye hawajamsikia?
Mtamwaminije na hamuyamsikia?
Tena watamsikiaje bila mtu kuwahubiria?
Tutaamini je kama watu hawatuhubirie? Na njoo kwa maana mpendwa, watumishi wa Mungu, tuhubiri neno la Mungu sana, tuhubiri neno la Mungu zaidi. Kusikuwe yule mtu atakayemwambia eti Bwana, mimi sikujuaka, mimi sikujuaka kwamba kutenda hiki ni dhambi, mimi sikujuaka kwamba hii ni dhambi, sikujuaka. Hakuna mtu atakayesema mimi sikujuaka. Hakuna mpendwa, hakuna yule atasema mimi sikujuaka. Hakuna. Ulimwengu wote neno la Mungu liko nahubiriwa, linahubiriwa kwa mitandao, linahubiriwa makanisani. Hata kama makanisani hawawaambie kweli yote, lakini neno la Mungu linahubiriwa mahali popote. Kwa yule mtu mwenye anataka kuokoka, neno la Mungu linahubiriwa mahali pote. Kwa nini neno la Mungu liko linahubiriwa mahali pote? Kwa sababu kusikuwe yule atakayemwambia Mungu, mimi Mungu sikujuaka, mimi sikujuaka kwamba hii ni dhambi, mimi sikujuaka kwamba hii ni dhambi. Hakuna yule atakayemlaumu Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atuhurumie kabisa. Haleluya. Tuangalie Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 2:6.
Yeyote anayesema anakaa ndani yake hana budi kuenenda kama Yesu alivyoenenda.
Nasikia ndugu yangu, yoyote anayesema kwamba unakaa ndani ya Kristo, unapaswa enenda kama vile Kristo alivyonenenda. Unapaswa utembee jinsi Kristo alitembea. Kristo, jifunze kutoka kwa Kristo mpendwa. Kama tunasema tunaokoka, kama tunasema tuko wa Kristo, tumuige Kristo, tutembee jinsi Kristo alikuwa anatembea, tuishi jinsi Kristo alikuwa anatembea, tuige matendo ya wale wa mitume wa zamani, na sisi tukue kama wale. Tuache kuwa tunasema eti na sisi tuko wa Kristo, eti na sisi tulijengwa kwa misingi ya mitume na manabii, lakini sisi tuko naishi maisha yetu, na wale wa mitume wa zamani waliishi maisha yao. Wachungaji wa leo wako naishi maisha yao, wanahubiri mafundisho zao zenye ziko tofauti na vile wa mitume walihubiri. Nasikia? Kama unasema uko Mkristo, unapaswa ufanane Kristo, uenende sawasawa na Kristo.
Wapenzi, siwaandikii ninyi amri mpya, bali ile ya zamani ambayo mmekuwa nayo tangu mwanzo. Amri hii ya zamani ni lile neno mlilosikia.
Amri ile ya zamani ni lile neno mlilolisikia.
Lakini nawaandikia amri mpya, yaani lile neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa
Lile neno lililo kweli ndani yake na ndani yetu.
sababu giza linapita na ile nuru ya kweli tayari inang'aa.
Giza inapita na nuru tayari inang'aa mpendwa.
Yeyote anayesema yumo nuruni lakini anamchukia ndugu yake bado yuko gizani. Yeye ampendaye ndugu yake anakaa nuruni, wala hakuna kitu chochote ndani yake cha kumkwaza.
Kabisa.
Lakini yeyote amchukiaye ndugu yake yuko gizani na anaenenda gizani,
Yoyote anayemchukia ndugu yake iko gizani na uko unatembea katika giza.
wala hajui anakokwenda, kwa sababu giza limempofusha macho.
Haujui kwenye uko naenda. Giza limekupofusha macho mpendwa.
Nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu dhambi zenu zimesamehewa kwa ajili ya jina lake.
Aseme kwa sababu dhambi zetu zimesamehewa kwa ajili ya jina lake. Watoto wadogo. Watoto wadogo ni wale wa Kristo ambao wamekubali kusulubisha mwili, wale wa Kristo ambao wamekubali kutii neno la Mungu, wale wa Kristo ambao wamekubali kuheshimu sheria za Mungu. Haleluya. Mungu atusaidie wapendwa.
Nawaandikia ninyi akina baba,
Bwana tusaidie. Tuangalie Luka 14. Luka 14 tusome mstari wa
Luka.
26.
Mtu yeyote anayekuja kwangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu kama hatanipenda mimi zaidi ya baba yake na mama yake,
Nasikia? Tunasikia tena mtu wa Mungu aseme mtu haezi kuja kwake Kristo kama hautampenda Kristo zaidi ya mama yako na baba yako na watoto wako na wewe mwenyewe.
mke wake na watoto, ndugu zake na dada zake, naam, hata maisha yake mwenyewe.
Hata maisha yako mwenyewe. Acha niparudishe watu wa Mungu wasikie vizuri. Tulianza tunasoma Luka 14 mstari wa 26.
Umati. Mtu yeyote anayekuja kwangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu kama hatanipenda mimi zaidi ya baba yake na mama yake, mke wake na watoto,
Nasikia? Kama unapenda kuja kwa Kristo, ni lazima upende Mungu zaidi ya mke wako, zaidi ya mume wako, zaidi ya watoto wako, zaidi ya wandugu zako, kaka zako na wadada zako, na wewe mwenyewe umpende Kristo zaidi ya jinsi wewe unajipenda. Mtihani mkubwa hiyo mpendwa. Nafikiri ndugu yangu, mbingu hii mbingu tuko tunahitaji, tunasema oh, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Mbinguni sio yelele mama. Mbinguni sio tu kulala na kulamuka. Mbinguni sio maji ya kukunywa tu, wasema unakunywa maji. Mbinguni kuna viwango vyake Mkristo. Mkristo mwenzangu, ujitahidi ndugu yangu, hii mbingu ambao tuko tunaitafuta, tutekeleze hii maagizo yote. Hizi sheria zote zenye zinaandikwa tunapaswa tunazitii. Nasikia? Mtu hawezi sema unaenda kwa Kristo na umpende Kristo zaidi ya familia yako yote. Zaidi ya familia yako yote. Lakini wengine wako wanakubali wanamwacha Kristo juu ya wanaume. Wengine wanakubali wanamwacha Kristo juu ya waume zao, juu ya wake zao. Wengine wanakubali kumwacha Kristo juu ya familia zao. Ole sana wapendwa.
ndugu zake na dada zake, naam, hata maisha yake mwenyewe.
Hata maisha yako mwenyewe umupende Kristo hata kuzidi maisha yako mwenyewe.
Yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Nasikia? Yoyote asiyechukua msalaba yako, chukua msalaba wako na kumfuata Kristo, aseme hawezi kuwa mwanafunzi wake. Mtihani, hii ni mtihani ndugu yangu mpendwa. Hii ni vitu ya kuikala chini kwanza, unafikiria vizuri. Unaikala chini unafikiria vizuri, unajitafuta vizuri.
Ni nani miongoni mwenu
Haleluya. Bwana tusaidie, Bwana tuhurumie. Tuangalie Petro wa kwanza. Haleluya. Petro wa kwanza. Tunaangalia Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 2:9.
Lakini Ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme,
Aseme lakini nyinyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, ukuhani wa kifalme. Nyinyi wa nani? Ni nyinyi wa Kristo ambao mumekubali kujikana, mumekubali kumfuata Kristo.
taifa takatifu la Mungu,
Taifa takatifu la Mungu ni nyinyi.
mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Asema aliyewaita kutangaza sifa zake, aliwaita kutoka gizani mkaingia katika nuru yake. Nasikia mpendwa, Ukristo sio tu maji ya kunywa, sio kulala na kulamuka. Ukristo haiko gisi tuko tunaisema kukinywa njo gisi iko. Ukristo kuna viwango vyake mpendwa. Inabidi tukale chini tutafakari kuhusu Ukristo. Hii Ukristo ambao tuko tunasema sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo. Ni kweli tunafanana na Kristo? Ni kweli tutaingia mbinguni? Kulingana na hivi viwango ambavyo vinatajika hapa, tutaingia mbinguni? Haleluya. Mungu atusaidie.
Lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu,
Nimerudisha. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu.
mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Haleluya. Aliyetuita kutoka gizani tutangaze sifa zake. Mungu atusaidie wapendwa.
Mwanzo ninyi mlikuwa si taifa, lakini sasa ninyi ni taifa la Mungu.
Mwanzo sisi tulikuwa si taifa, lakini sasa tuko taifa la Mungu. Taifa la Mungu ni watu gani? Ni wale ambao wamekubali kujikana, wale ambao wamekubali kuacha dunia na mambo yake, wale ambao wanakubali kumfuata Kristo. Ndio taifa la Kristo. Hapana kila mtu mpendwa.
Mwanzo mlikuwa hamkupata rehema, lakini sasa mmepata rehema.
Mwanzo hatukupata rehema, lakini sasa tunapata rehema. Ndugu yangu, rehema hii, rehema ambayo inatajika hapa ni wakati yenyewe umekubali kujikana, ni wakati umekubali kuacha dunia na vitu vyake vyote, unakubali kumfuata Kristo, unachukua msalaba wako unamfuata Kristo. Njoo umekubaliwa. Utamwambia Bwana nisamee kwa hiki na hiki, Bwana atakusamee kwa sababu umekubaliwa. Kama hujakubaliwa bado mpendwa. Turuke kwa mstari wa 20.
Kwani ni faida gani kwa mtu kustahimili anapopigwa kwa sababu ya makosa yake?
Aseme ni faida gani wakati mtu anapigwa kwa ajili ya makosa yake? Hakuna faida wa kupiga juu ya makosa uliyotenda.
Lakini kama mkiteswa kwa sababu ya kutenda mema, nanyi mkastahimili, hili ni jambo la sifa mbele za Mungu.
Haleluya. Aseme kama tunateswa, tunapigwa kwa ajili ya kutenda mema, aseme ni jambo nzuri sana mbele za Mungu. Mpendwa, jambo nzuri sana. Mungu atusaidie wapendwa. Turudie huko kwa Yohana tena. Turudie kwa Yohana. Mathayo, tunarudia kwa Mathayo. Haleluya. Mathayo 20, 22. Mathayo 22 tusome 37.
Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Bwana Yesu anasema, aseme umupende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote. Tuanze hapa kwa 36 tusikie.
Mwalimu, ni amri ipi katika Torati iliyo kuu kuliko zote?
Bali muuliza Bwana, aseme mwalimu, ni amri ipi kubwa kuliko zote?
Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Nasikia hiyo ndio amri kuu, tena ni ya kwanza. Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Hapana kumudomo tu. Hapana mudomo tu. Kubali kuteseka juu ya Kristo, kubali kuteseka, kubali kuishi maisha mabaya kwa ajili ya kumpendeza Kristo.
Mungu atusaidie wapendwa. Viwango vya kuingia mbinguni sio maji ya kunywa wapendwa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tumalizie kwanza hapa kwa Wafilipi 2. Filipi 2.
Wafilipi
2:17 wapendwa, samahani.
Lakini hata kama nikimiminwa kama sadaka ya kinywaji kwenye dhabihu na huduma itokayo katika imani yenu, mimi ninafurahi na kushangilia pamoja nanyi nyote. Vivyo hivyo, ninyi nanyi imewapasa kufurahi na kushangilia pamoja nami. Natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo.
Haleluya. Bwana asifiwe mtu wa Mungu. Viwango vya kuingia mbinguni njoo hivyo. Kamata mpendwa utakayesikiliza video hii, fata hizi maverse zote mpendwa.